Hakuna matata. Moja kwa moja ni kutoka katika eneo hili la Marangu Gate, mita 1879 kutoka usawa wa bahari, kwa usimamizi wa Hifadhi ya Taifa Mlima Kilimanjaro kwa maana ya KINAPA na Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA kwa ujumla wake, wamehakikisha watalii wa ndani wanaiona thamani au ladha ya utalii wa Mlima Kilimanjaro.
Ukishakuwa committed kwamba nakwenda kupanda mlima Kilimanjaro, ni rahisi sana kufanikiwa wewe, ingawaje utakumbana na changamoto za hapa na pale, ila utaweza kwenda kuzimaster zile changamoto. Lakini cha pili ni kwamba ni lazima uweze kuhakikisha kwamba uko fit. Ninaamini kabisa utakapokuwa fiti, ni fiti katika mavazi. Zipo mavazi ambayo yanahitajika ili wewe uweze kufikisha safari yako salama. Unapotembea polepole inamaanisha kwamba unaupa mwili wako namna bora ya kuacclimatize au unaujulisha mwili wako sehemu niliko ina upungufu wa hewa ya oxygen. Usisahau pia kunywa maji ya kutosha.
Napenda, nafurahia kupanda milima. Hii ni safari yangu ya pili. Nilishawahi kupanda, na kwa sababu napenda kupanda, kila mwaka nategemea kupanda milima. Kwa hiyo napenda tu. Niwaombe Watanzania wenzangu tuweze kupanda mlima Kilimanjaro. Kwanza sio bei kubwa, alafu inakupatia yani uzoefu na furaha fulani hivi.
Napenda adventures na mojawapo ikiwa ni hiking. Kwa hiyo kuja kupanda mlima Kilimanjaro kwangu ni challenge nyingine, kwa sababu challenge ya kwanza ilikuwa Mount Meru na nikaweza.
Wapo wanaofikiri na wanaodhani kwamba kwenda Kilimanjaro kuna tisha kidogo. We una hofu kiasi gani kwenda Kilimanjaro? Uhuru Peak.
Mimi theory yangu ya maisha huwa siruhusu hofu. Mimi napenda changamoto. Kwa hiyo nimesikia mengi, wanaambia nyumba kubwa, nimesikia mengi sana. Lakini mimi huwa siruhusu hofu. That's my principle.
Kampuni ya Kili Peak Adventure imehakikisha watalii hawa wa ndani wanaondoka salama, wanakwenda salama, wanafika salama na inshallah wanarejea salama.
Kama wateja wetu tunawaambia wasiwe na shaka kabisa, kwa sababu Kili Peak kama Kili Peak imejiandaa vyema. Tuna vifaa vizuri kwa ajili ya kuwakizi wageni wetu, tuna chakula kizuri ambacho kitawapa nguvu ya kufika kileleni, na pia tuna uongozi. Ninaposema uongozi, tuna magaidi wetu ambao wataongozana nao kwa hii safari, tuna wapishi wetu na pia tuna crew ambao ni porters watawasindikiza wageni na wote ni wazoefu.
Na mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, uwekezaji na biashara, na hii ni Kadoshi TV na hapa ni Marangu Gate, mita 1879 kutoka usawa wa bahari, na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV, always on time.
Hakuna noma, hakuna noma, hakuna noma. Hakuna noma, tutatoboa, tunatoboa, tunatoboa, tunatoboa.